Time mimi nataka pesa yangu. Unafikiria kuua mtu ni kitu rahisi?
Wewe angalia hii ni mambo gani? Eh?
Ũrĩa mũirĩtu nake athire gwĩka atĩa?
Si maneno, ni maneno mbaya sana. Enda uchukue vitu yako kwanza uende.
Ninaenda wapi?
Mimi nilishtukia tu mara moja gari imejivuta pande moja na ikapiga mawe. Hapo ndipo Njoroge wetu aliweza kutuacha, mimi nikaumia. Nilijisikia nikiwa hospitali. Nikiwa nimewekwa chuma. Tukiangalia pande hii niko na dent pande hii.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kawaida yetu mimi husema hapa ni Eastern TV. Kabla hata tuende mbali, mimi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible. Guys, tuko maeneo fulani ambaye sitakuwa nikimention. Many people have been calling me wakiniambia, "Samaritan, usikuwe unapeleka watu kwenye studio," and I made sure that tafuta tu kama eneo kila wakati nikienda mahali I'll be looking for a place whereby I can do some follow-ups according to the situation ambayo ilipo. Today we are very much privileged kukuwa na mgeni and kabla ni introduce mgeni, you all remember the story of this lady by the name Celine. Celine ni msichana ambaye alikuwa na mume na mume wake akaweza kuwa ako involved na an accident, and sisi tulisema ya kwamba tukipata kitu tutakuwa tuna dig until we find justice. Today tume dig, tukadig, tukadig na tukaweza kukua tuko na mgeni ambaye tulimtafuta, kampigia simu jana, ilikuwa juzi actually, nilimpigia juzi akaniambia alikuwa anafaa kufika maeneo ya Kijabe Hospital ndio aweze kufanyiwa some, alikuwa anaenda clinic but akaniambia kwamba ya leo atakuwa akipatikana. And without wasting time guys, I want us to give it up for Steve, who was Njoroge's best friend kulingana na ile information tulipewa. Na Steve, mambo vipi?
Yes. Salama sana.
Uko freshi?
Kwa salama.
Yes, karibu hapa kwenye Eastern TV.
Asante.
Yes, nilikuambia kwamba sisi tunafanya investigation na tukakwambia kwamba we'll be involving some cameras. Usishtuke ukiona tumeset ile kamera pale. It's because we are doing some investigations kuhusu kesi yetu ambayo tumekuwa tukifuatilia. Kabla tuende mbali, ningependa tu kujua haswa wewe ni nani? Watu wanasema Steve, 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 lakini tungependa kujua huyu Steve ni nani?
Kwanza mimi ni mzazi. Niko na mke, lakini angalau kwa saa hii hayuko juu ya maneno yenye iliendelea. Na niko na watoto watatu ambao nawalea kwa saa hizi, ambao wakati huu tuko nao saa hii niko nao.
Ni maneno gani pengine yalifanyika hadi ukajipata, nimesikia ukisema wewe ni mme na uko na mke. Ni vizuri tuweze at least hata kama tunafanya investigation, at least you tell us about, umesema kwamba maneno ambayo yalifanyika, kwani maneno gani yalifanyika?
Okay. Maneno ni mengi. Kwanza cha muhimu sana ni wakati wenye nilipata ajali ndio hii maneno yote ilitokea. Sasa wakati wenye nilifika hivyo nikaumia. Kapata hakuna kitu yenye naleta kwa nyumba. Unajua sasa bibi ilibidi ametoka, kaniachia watoto. Sasa niko hapo, niko na watoto wadogo ambao nalea.
Oh.
Yeah.
You are tukuita single daddy sahi.
Acha tuite hivyo juu ndio tunaita ndio.
Kitu kaa hiyo, kitu kaa hiyo. Oh, thank you very much for creating time.
Yeah.
And guys, mambo hufanyika, but the most important thing ni ya kwamba we have to put justice on the table ndio tuweze kujua hawa watu ambao wameweza kuhusika kwenye hizi mambo watasaidikaje. Sipendi kujudge, napenda kusikiza story. After listening to the story, kuweza kusikiza pande hii, then we find a solution to the main issue. Steve, umesema ya kwamba wewe saizi ni mzazi na uko na watoto na kuna mambo yaliyokufanyikia. Now, ningependa kujua the reason of why I called you here is because we would like to know you and a lady by the name Celine na Njoroge. Uhusiano wenu ni uhusiano wa aina gani na mulipatanaje? First of all, do you know Celine?
Celine namjua.
Okay.
Yeah.
Who is she to you?
Namjua kama mke wa rafiki yangu Njoroge.
Okay.
Yeah.
Na pengine tu kuuliza, mlipatanaje na familia ya huyu Njoroge ambaye ni rafiki yako?
Njoroge tulisoma naye katika shule la msingi. Yeah.
Mlisoma naye primary?
Tulisoma naye primary ndio. Sasa kutoka hapo juu pilika pilika za maisha ndio turudi tena kupatana naye baadaye. Niliintroduce baba yake ndio alirudi kuonana naye, ndio sasa kiongea akaniambia pahali ambapo Njoroge alikuwa. Sasa juu pahali penye nilikuwa siko pahali pazuri, unajua maisha ilikuwa tu ngumu kidogo hivi. Ndio nikatafuta na rafiki yangu Njoroge, alikuwa rafiki yangu sana. Ndio akaniambia tunaweza kuja saidiana saidiana hivi. Yeah.
So
Sasa dakika ya mwisho.
Na umesema kwamba mlisoma na yeye primary, Njoroge. Na how did it come hadi mkajipata kwamba mmeconnect na mmekuwa best of friends? Because uliniambia kwamba Njoroge was your best friend. Mlisoma naye primary. What about high school? Mlisoma naye?
Sikusoma naye high school. High school babake ndio alikuwa principal wangu nikiwa high school, yeah.
Mzee?
Baba yake sasa.
Wow.
Yeah. Sasa tulimaliza high school. Toka hapo nilikuwa naenda pahali penye shule ambayo nilienda kusomea. Nikakaa hivi, unajua kosa kosagi fununu fununu hivi ya vijana wenye mlisoma nao wenye waliona nateseka teseka hivi, ndo niliambiwa Njoroge kuna tukazi nafanya fanyaga hivi nasaidia. Sasa ndio nirudi huko kwa baba yake huko penye nilikuwa nasomea nini high school, penye nilikuwa nasomea, penye nilikuwa nasomesha high school. Ndio nikakuja nikapatana na baba yake. Nikamuelezea elezea hivi, ndio akaniambia pahali ambapo unaweza patana na Njoroge. Kapatana na Njoroge, connect na yeye. Sasa kutoka hapo ndio sasa tulienda tukaongea ongea hivi, akanipea kazi.
Oh. Kazi gani hasa ulikuwa unafanya?
Okay. Kazi ambayo Njoroge alikuwa amenipea kwanza, Njoroge alikuwa amenipea kazi ya kuwa naendea mke wake, ndio Celine, nampeleka kazini. Sometimes nilikuwa nachukua watoto wake napeleka shule, narudi na warudisha jioni. Kuna kazi ingine nilikuwa nayo. Yeah.
That was the job ambayo ulikuwa unafanya.
Yeah.
Na tukipenda kujua because tumeona kwamba kuna you have, nimekuona ulikuja na clutches. Actually sikuwa nafikiria kwamba it will be a big hustle kukuita, nilikuwa nafikiria kwamba it's something that ni minor minor, but I've seen that it's a serious thing, na saizi ni kwa muda. Actually uliambia kwamba umekaa kaa na hizi vitu kwa muda, na actually this is the second pair. Ya kwanza uliniambia iliharibika.
Kweli, yeah.
Ukanunua another pair of hizi vitu. Ningependa tu tujue how did it happen mpaka wewe Steve ukajipata kwamba unatumia hizi clutches hizi ambazo unatembea nazo?
Ilikuwa ilienda hivi. Mimi niliamka tu asubuhi kama kawaida. Nikaenda kwa boma ya Njoroge kumchukua bibi yake ili nimpeleke kazini.
Kawaida kazi yako.
Kawaida tu, kawaida tu. So mimi venye nilifika nyumbani kwa Njoroge, nenda nikapata hiyo siku Njoroge alikuja hako. So nilichukua Njoroge na mke wake Celine.
It's okay. Pole pole.
Na mke wake Celine. Tukaenda nikadrop Celine kazini. Kutoka hapo Njoroge akaniambia kuna pahali alinunua kaplot hapa Naivasha. Alikuwa anataka tuende akikaangalia. So mimi nilipatia, tuli drop bibi, tukachukua na Njoroge na gari, mimi nikapatia Njoroge gari.
Yeye mwenyewe
aendeshe yeye mwenyewe. Njoroge akachukua gari. Na tukaanza safari ya kwenda Naivasha. Kaenda tu vizuri, safari ilikuwa tu mzuri, but tukiendaenda hivi kuna wakati gari ilifika nikasikia kuna sauti inatoa toa hivi. Njoroge akaniuliza kama ni kawaida, nikamwambia hiyo gari sijaisikia. But nilikuwa sijaisikia sauti kama hiyo. Sasa tukaenda kama 10 kilometers hivi ndio mimi nilishtukia tu mara moja gari imejivuta pande moja na ikapiga mawe. Hapo ndipo Njoroge wetu aliweza kutuacha, mimi nikaumia. Nilijisikia nikiwa hospitali. Nikiwa nimewekwa chuma. Tukiangalia pande hii niko na dent pande hii. Hapa. Karudi. Pande hizi ni dents zenye nilipata za kuweka chuma.
Hizi ni
Hii mguu yote iko na chuma. Karudi nikafungua pande hii.
Hii side hii.
Hii pande sasa ndio niliumia huko kote.
Hii ni kushonwa ulikuwa.
Ni kushonwa, nilishonwa. Ndio.
So let me understand you. Nimeona that umeniambia kwamba kuna hii black, hii pande yote hii ya black hii.
Yeah.
Ni kumaanisha hii ni chuma.
Hii ni chuma iliyoko pande hii. Yeah.
Na hii side
Chuma ndio iko pande hii. Na hii side nyingine.
So you woke up na ukajipata ya kwamba uko
Mimi nikijisikia kuongea tu kweli, nijisikia nikiwa hospitali.
Wapi exactly?
Kijabe Mission Hospital.
Wow. Now, you told me that ulikuwa na familia.
Nilikuwa nayo.
Walikaa kwa muda gani ndio wakakuacha? Did they wait for you? Did your wife wait for you uweze kupona? Ama what happened, really happened mpaka mke wako akakuwa?
Okay, wakati wenye nilijisikia nikiwa hospitali. Kumbuka bibi alikuja mara ya kwanza, nililazwa, nilikaa huko kwa karibu mwezi na kitu. Bibi alikuja kitu mara mbili. Kutoka hapo sikumuona tena, hata nikikuja kutoka hospitali hakuwa. Wazazi wangu ndio walienda kuchukua watoto. Wakati baada ya kupigiwa simu na majirani, nilipigiwa simu na majirani, nikaambiwa ya kwamba watoto wanaonekana huko wako peke yao, na wakiangalia hawajaona bibi kama siku 3 ama 4 hivi. So ni kama alienda, ndio nikapigia wazazi wangu simu, nikawaambia waende wanichukulie watoto, wakaenda wakakaa nyumbani mpaka wakati wenye nilitoka hospitali.
Steve, wacha nikuulize swali, eh? Naomba tu urudishe hivyo sababu naona sitaki, tulikuwa tunaongea. Ningependa I know uliniambia kwamba huna kazi. Challenges za huu mguu ni kama gani haswa? Because we are dealing with a very sensitive matter, sensitive case. Nilikutumia videos kuhusu mambo ya chumvi, kuelezea venye gari lilifanyikiwa.
Kweli.
Kabla tufike hapo, challenges za huu mguu, chuma iliweza kusuluhisha problem zako kuweka chuma?
Hakuna problem yenye imesuluhisha. Juu kwa saa hii hakuna kitu yoyote yenye naweza fanya na hiyo chuma kwa mguu. Na sijui itatolewa mpaka lini. Nilienda, nimekuwa nikirudi, nilienda sasa saa hizi nilienda wakaiangalia. Na nimekuwa huko hiyo wakati wenye ulikuwa unanipigia nikakwambia niko huko, ananiambia wanataka wabadilishe hiyo chuma juu anasema inafanya hiyo mguu saa zingine nafika pahali inaanza kuvimba. So akaniambia hiyo chuma itabidi ibadilishwe niwekwe ingine.
Uweke chuma ingine.
Yeah.
Na bado ni pesa hiyo inatumika.
Na bado ni pesa. Kwa saa hizi unaona hakuna kitu yote yenye naweza fanya na
Unaambia msimu sasa hivi venye kwanza kuna mvua mvua.
Wakati wa baridi hiyo mguu inaganda yote ikiwa yote juu ya baridi. Hiyo chuma ikikuwa baridi hiyo
Kutoka hapa hadi pale ama mguu yote unasikia
inagandisha sasa mguu ikiwa yote juu ya nerves zenye ziko huku. Inaganda ikiwa yote hiyo mguu hata siwezi kanyagisha hata chini. Nafika pahali hata nashindwa kuenda na crutches.
We understand that hii ni accident, eh?
Yeah.
Steve, but niko na swali tu ningependa kuuliza. Hii accident ambayo ilifanyika, gari iliweza kulipwa, wewe ulilipwa na insurance?
Wakunilipa. But gari nilisikia gari ililipwa, na nikifuatilia fuatilia hivyo na Celine, juu Celine huwa tunaongea na yeye, nasikia ni kama wazazi wa Njoroge ndio walipokea zile pesa. Tena kitu ingine huwa inanishtua, Celine alifukuzwa pahali ambapo walikuwa wamejenga na Njoroge. Mpaka hapo ndipo najua. Hiyo ndio kitu yenye nimekuwa nikijua jua first now.
Na ulifuatilia na kwa madhe ya Njoroge kuweza kujua, because gari ilipo have accident ilikuwa imebeba watu wawili, si ni wewe na Njoroge ama kulikuwa na mtu mwingine?
Hakukuwa na mtu mwingine.
Nyinyi wawili.
Yeah.
Kulingana na sheria za insurance, gari inafaa kulipa mtu ambaye ako na accident, mwenye ame have accident na mwenye gari lenyewe linafaa kulipwa, na pengine marupurupu pengine sababu ya mtu mwenye aliweza kufariki anafaa kulipwa. Wewe uliweza kufuatilia kwa mama ya Njoroge kuweza kujua kama pesa utalipwa?
Mtu ambaye niliongea na yeye ni baba ya Njoroge. Juu aliweza kuja na watu wa insurance. Watu wa insurance walikuja mpaka kwangu. Ya kwanza walikuja nikiwa hospitalini. Ndio wakaniuliza maswali nini yenye iliendelea, nikawaelezea. Kutoka hapo mimi sikuweza kufuatana nao tena.
So mtu mwenye niliongea na yeye ni Baba Njoroge. Baba Njoroge akaniambia walikuja, waliongea nao, lakini ni kama amekuwa akinizungusha zungusha kidogo hivi, akiniambia bado wajamuongelesha tangu ile wakati wajaongea nao. But nikiongea na Celine, Celine ananiambia pesa ilitoka na gari ilitengenezwa.
Na Celine alipewa share yote mkiongea naye?
Celine hakuna hata shilingi hata moja ambayo alipata. Yeah.
Na mama, ushaikaa chini na mama ya nani mkaongea, mama ya Njoroge?
Mtu ambaye naongeaga naye ni Baba Njoroge. Yeah, huyo ndio tunaweza kuongeongea naye juu anakuja saa zingine kuniangalia. Yeah.
Na juu tena alikuwa your headmaster shuleni.
Na alikuwa tena my headmaster Yeah.
Na kuna watu sana wanajiuliza hii kesi wewe, oh, what is your plan about it? Tuliongea na nikakuuliza kama uliandikisha statement.
Statement niliandikisha. Niliandikisha statement. Lakini kutoka hapo hakuna kitu yote. Sijaweza kufuata sana juu najua sasa sasa hii nimekuwa nikisikiza tu maumivu. Sasa zingine kuna mbavu niligongwa huku na kanga nasikia sikia tu uchungu tu hivi. But nilikuwa nataka nijipee time kidogo, nikipona pona hivi sasa ndio nitaweza kufuata fuata hiyo story vizuri.
Nani ukushughulikia pesa za kama saizi? Juzi uliniambia ulikuwa umeenda clinic, unafaa kuwa unachenjiwa chuma kwenye mguu. Nani anafaa kuwa anashughulikia shughuli yako?
For now nategemea wazazi.
Wazazi wako.
Hao ndio wananishughulikia na wanashughulikia watoto wangu. Yeah.
Mpaka shule.
Na kila kitu, mpaka chakula, kila kitu.
Now, we want justice to prevail. You know, you have used a lot of money. Now that nilikutumia zile videos nikakwambia kwamba kuna watu wamekuwa wakijitokeza wakisema kwamba kwa engine kuliwekwa chumvi. Ulisikia aje kuweza kujua kwamba ni kama kuweza kuona hizo videos? Right now nilikutumia and you sounded so excited. Nini ungetakaje nini kiweze kufanyika?
Okay, mimi naweza amini hiyo engine ilikuwa imewekwa chumvi. Juu kulingana na venye sisi tulikuwa tunaenda, hiyo gari ilianza kutoa sauti. Kukakaa nikaona imeanza kutoa moshi huko mbele. Ndio steering ilijilock, but tulikuwa kwa haraka kidogo, zile tu harakati harakati. Juu unajua highway speed limit ya highway unajua ni ile ya kukimbia. I think wakati ile chumvi ili react ndio ilikuja ika rock steering. Juu unajua hizi gari ambayo yenye nilikuwa naenda nayo ilikuwa computerized. So venye ilienda ikanini ika explode ndio ika rock steering, si tukakula pande ile.
Lakini venye hiyo gari ili have accident ule wakati, uliwahi fikiria ni chumvi ilikuwa imewekwa pale?
Sikuwa nimefikiria juu sikuwa ifikiria kama kuna kitu kama hiyo inaweza fanyika. Juu kulingana venye nimekuwa tukikaa nao na Celine hajakuwa akinionyeshana kuna ugomvi yoyote yenye amekuwa nayo na mama yake. Amekuwa tu akijificha ficha tu hivi, mama yake anajaribu kumuonyesha tu ni rafiki. But baada ya hiyo story ndio sasa venye ulinitumia video ndio nilifollow up. Na Celine ndio alinielezea kitu yote yenye ilikuwa imefanyika.
Wow. Maybe your wife is watching you, maybe anaweza fikiwa na hii video. Ajali ni si kitu cha kujitakia, ni kitu ambacho kinafanyika. And akiwa pale, because unajua hii video nilikwambia si tuna watu wengi sana wanatutazama. Ujumbe gani ungependa kupitishia your lovely wife, mtu ambaye alitoka kwenye ndoa baada ya wewe kuwa umeuguzwa, baada ya wewe kuwa kuna accident, unaweza taka kumwambia nini because ako pale na anakutazama?
Kitu ya kwanza naweza taka kumwambia, ndio niende niumie nipate hii ajali, ni nyinyi nilikuwa nimeenda kutafutia. Sababu ya mimi kuenda, sikuwa ninatoka kwa nyumba niende nipate ajali. Ni ile tu mtu anaamkanga kunakuwa na ile bad day in the office.
Ni kweli.
Ulikosea sana. But kulingana na venye mimi nilikuwa nimekupenda, we ni mama ya watoto wangu. Kama kuna pahali either nilikukosea ama kuna maneno ambayo ulifidiwa ama ukaambiwa kuna vitu mbaya maybe nilikuwa nafanya na Celine ama watu wengine, mimi nitakusamehea na niko ready kukurudisha. Kama unaweza nipea hiyo wakati ukuje, mimi mwenyewe nitajua nikipona venye utapangana. Watoto wanateseka huku na wazazi wangu, tafadhali rudi tu, rudi.
Juu nilikuwa nakupenda na tulikuwa tumetengeneza boma.
Niulize, thank you very much, at least hiyo imeweza kufika ujumbe. Wewe na Celine mmekuwa na uhusiano wowote wa kimapenzi?
Hapana, hata hatujawahi. Mimi kitu yenye nimekuwa nikifanya, nilikuwa nimepewa mpaka kazi ya kumfuza gari na Njoroge. Juu kuna wakati mtu anaendaka unagonjeka, huwezi pangia ya Mungu. So nilikuwa nimeanza kufuza Celine gari, tunaenda saa zingine asubuhi hivi nafuza fuza, naendesha mpaka hapo, narudi jioni, tukirudi namfuza. Kuna kitu ingine yenye mimi nilikuwa nayo na yeye. Juu wa kwanza unasikia mimi niko na mke, yeye ni bibi ya rafiki yangu na ako na watoto. So hakuna kitu yoyote ingine yenye tulikuwa nayo na yeye.
Wow. Guys, tumekuwa na Steve na leo kuna wageni wengine ambao tutakuwa tukiexpect. So director, naomba uniletee wageni wengine ambao tuna expect. We need to be having so many guests tuweze kutengeneza hii maneno.
Love, love you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.